Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ya matukio yanayotokea ndani ya Kenya hususan Mombasa ni jambo la kutamausha, kwa sababu tunayoyaona matukio yote kwa wenzetu wanapokamatwa, watu wao husema huyu ni mtu wetu, wakamtetea kweli, na watu wa Kenya wakaona kwa vyombo vya habari kwamba mtu ametuhumiwa kwa ufisadi, lakini watu wao wakasimama na mtu wao kwamba huyu ni mtu wetu yuaonewa. Lakini cha kunitamausha mimi, japokuwa Balala alikuwa hana mashiko chini na watu wake, hana Balala alikuwa yeye akitoka kule na watu wake, baadhi ya watu ndani ya Mombasa ndio watu wake. Lakini haya yote tuyache, japokuwa hakujenga uhusiano mwema Balala. Hii mimi naona ni siasa, kwa sababu hakujawahi kutokea toka tupate uhuru mpaka leo waziri mpwani yoyote ambaye ashapatikana na kashfa yoyote ya pesa. Hii ni siasa anayofanya serikali, na wabunge wetu wamenyamazia, walikuwa wanamstiri mzee wetu Mwamzandi, hakuna aliyezungumzia masala ya Balala. Ndio ujue Balala alikuwa hana uhusiano na kiongozi yoyote wala wananchi ndani ya Mombasa. Hii hatari ndugu zanguni, unapopata uongozi ni wananchi ndio watakao ukae nao karibu, lakini Balala hakuleta uhusiano na wananchi chini. Lakini mimi naona fikra yangu, Balala alikuwa na azma ya kujipika kisiasa, sasa anafanywa intimidation. Hili mimi nawapa na mtakuja na Balala alikuwa na azma ya kuunda vuguvugu kali sana ndani ya mwambao huu, na hii inafanyiwa intimidation. Achane na masala haya kifikra yangu mimi. Pili, ndugu zanguni, Balala lazima wapwani kama kweli tuna dhati wa moyo wetu, basi tusimame na Balala kwa sababu ni mtu wetu, japokuwa na udhaifu wake, lakini ni mtu wetu. Lakini je, tumemuona Aror na Kimwerere waziri amfanya nini? Watu hao walisimama na yeye. Sasa mimi namuuliza rais na makamu wa rais na serikali yangu ya UDA, mkaguzi wa pesa za serikali alituambia kuna pesa kwa zatumika, pesa zatumika kufadhili chama cha nini cha Mheshimiwa Raila Odinga, na pesa zile hazikupitishwa, zilitumika kinyume na sheria. Sasa Raila Odinga mbona hakamatwi? Na ni pesa za Wakenya. William Ruto, Raila Odinga hakamatwi, Uhuru hakamatwi. Sasa hii katiba ya mshika Najib Balala peke yake, na wako wengi wametuhumiwa. Tuliona Ngilu watu wake akisimama naye akasema atafanya. Lakini mimi kitu kinachonishangaza, Balala haandiki cheki ya pesa mjenge hiyo ninio college. Kuna process. Hii ni siasa inayochezwa tu dhidi ya Balala. Lakini mimi niko hapa kwa ndugu yangu alikuwa kwa akipigania ugavana ndani ya Mombasa. Huyu jamaa anakuja na siasa duni ya kugawanya wapwani na wanati. Ndugu yangu, mimi nakuomba, kauli hiyo ndio ilikufanya wewe ukaanguka. Na mimi siku zote huambia vyombo vya habari hutuletea tabu ndani ya Mombasa, havituelimishi. Na huyu jamaa Makazi, anaitwa Makazi. Makazi hakuanza idhaa hii, alianza kuzunguka idhaa nyingi sana kwa slogani hii hii ya kuleta uhasama ndani ya jimbo la Mombasa. Ndugu yangu Makazi, kama kweli hii clip utaiona Makazi, siasa hiyo nilikwambia kwa chombo cha habari, nilipiga simu nikakwambia Makazi, siasa hiyo itakufanya hata MCA huwezi pata ndani ya Mombasa, huwezi pata. Ukisema sijui ni Mombasa kuna wanati. Wanati wenyewe wako Mombasa. Sasa kama wewe washindana na wanati, wewe ni mwanati wa wapi Makazi? Nitaka uniambie. Kama wasema Mijikenda kwao ni Kilifi. Na huku kuna Wanathi, kuna Watangana, kuna Wajovu, kuna paka Wahindi, kuna Waarabu ndani ya mji huu. Leo yawa wote unapata kesho. Wewe aliyokulea wewe Makazi ni jamii gani? Makazi umelelewa na Waswahili wewe, umesomeshwa na Waswahili.
Vipi leo umepata makazi ati wakashifu wanathi? THALATHA Taifa. Sisi ni THALATHA Taifa. Makazi kama hujui historia, nenda ukasome. Hizo siasa zako unazozileta duni katika jimbo la Mombasa, peleka huko Kilifi, usituletee hapa. Kwa hivyo usilete mambo ambayo yataleta muhasama ndani ya Mombasa. Sasa makazi, mimi nakwambia hata MCA ukasimama hupati kwa kauli zako chafu na siasa yako ya kugawanya watu ambayo haina msingi wowote. Leo makazi, mazungumzo unayoyazungumzwa kwa vyombo vya habari hayana natija yoyote kwa mkazi wa Mombasa, ndio kuna watu wamekunyamazia. Kwa hivyo wewe watafuta kiki. Na mimi siku zote huambia vyombo vya habari ndani ya Mombasa County, mumeona vyombo vya habari ndani ya Mombasa havimuelimishi mwananchi, bali vyamlaza mwananchi kujua haki zake. Tumepoteza miaka 10 ndani ya Mombasa, na miaka 5 hii tusijue chochote ndugu zanguni. Kwamba kitu cha tatu ndugu zanguni ni maswala ya Mama Ngina Kenyatta kuhusu ardhi anayolumba ya Taita Taveta. Licha ardhi ya Taita Taveta, ardhi nyingi tu Kwale, ardhi nyingi mpaka zimemea nini, misitu na magari mabovu yako pale eneo la Kwale. Nendeni mkaangalia ardhi alizochukua Kenyatta. Ni nani anayelumba mpaka Wadigo wamepiga mandumba, hakuingi mtu, ni manyoka. Ardhi hii alipata vipi? Kuna ardhi mpaka fuo za bahari, lazima aujiwe wananchi. Sasa hivi wameamka Mama Ngina, si zamani wakati mkichukua hapa mpaka pale mwafurusha. Sasa hivi watu watakuja, aliyekuzia ardhi Taita Taveta ni nani? Lamu kuna ardhi kubwa sana umechukua. Kwale, Kilifi kuna maardhi mmechukua. Hii kwa hakuna watu jamani, hebu tuambiane ni kweli. Hizi ardhi zote alizochukua Kenyatta kwa hakuishi watu. Kwa hiyo Mama Ngina usitupoteze muda, kwa sababu ardhi hizi ni za kupora. Lazima uwe mpole, uelewane na wananchi walioko pale. Lakini ukisema ardhi yako, nani aliyewauzia hizi ploti nyinyi? Familia ya Kenyatta, ni nani aliyewauzia? Kwa hiyo ni jambo la kutamausha wao na ardhi ya mamilioni. Mama Ngina wenyeji wa pale hawana ardhi. Sasa huo ni tatizo la Mama Ngina, utajiletea shida kwa raia. Leo kama nusu ya Taita Taveta ni yako. Kwale kaunti kuna ardhi za familia ya Kenyatta zimemea nini? Misitu, manyoka. Ardhi hizi mlipata wapi? Mpaka kuna fuo za bahari zenu, nani aliowauzia? Kwa hiyo sasa hii hakuna Wakenya wajinga. Hakuna Wakenya wajinga. Hili ndio maana rais na serikali ya UDA yataka kutafuta haki kwa kila mmoja. La mwisho ndugu zanguni, ni masikitiko sana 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 kwa wakazi wa Mombasa kwamba tumeona biashara zimekuwa nyingi ndani ya Mombasa County. Ndio niliwaambia waziri wa biashara wa Mombasa County hakujajipanga. Walikuwa hakujipanga, Mheshimiwa Athman hakujipanga. Leo angalieni mji vile ulivyo na zazaa ndani ya Mombasa County. Na hili tunaona ndugu zetu wa inspectorate wanapata kula mno. Na hili nilikuwa nikiwaambia kuna watu wana vipikipiki. Sasa wanatumia mapikipiki na magari ya kiraia kwenda kudondoa. Sasa usalama huu utakuwa vipi ndugu zanguni? Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tuwe chonjo. Na hili la mwisho nikimalizia, nikimwambia ndugu yangu ama ndugu zetu wa Lamu, ni lazima watu wajipange. Wajipange ndani ya Lamu, ndani ya Mombasa, lazima watu wajipange ndugu zanguni. Sharifu, sio uzungumzie Mombasa, Lamu kule huko. Ndio nikakwambia chakula pale kinapopikwa lazima kiliwe pale. Sio chakula kipikwe Lamu watu waende wakale wapi Vanga. Hii haiendi Sharifu. Na wewe vile wataka kuwa mtetezi wa Walamu na ndugu zetu kuna Mohamed Mbwana bado wako Lamu, lazima muhamasishe jamii umuhimu wa kupiga kura. Mombasa sisi tushazidiwa. Mombasa tushazidiwa ndugu yangu Sharifu, na haya niliwahi kukuambia Sharifu. Ndani ya kaunti Wako Thalata, hakuna Thalata Taifa waziri wala maward administrator wala machief officer wako wapi? Sharifu naona alijua. Mbona unijibu wewe Sharifu kama una nurongo? Lakini leo ati oh, Lamu Mombasa utajikomboa wapi wako huku? Mimi juzi nilikuwa na kikao jana ndani ya Likoni na wakazi wa Lamu na wanati wa hapa. Haya masala ndio tulizungumza ndani ya Likoni, tukazungu tukijadili masala haya. Lakini Sharifu uko wapi? Sikuoni ukizunguka mimi kuhamasisha ndugu zetu wa Lamu kuweka vikao. Wewe ni pang'ang'a tu Sharifu. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna haja kubwa sana Mombasa watu wakati wenye ambao afikisha miaka 18 achukue kadi ya kura na achukue kitambulisho. Lamu the same. Ndugu zanguni, tutakujalia. Si wadanganyi, mtakuja nikumbuka, tutakujalia. Kama kajiani hii kuja kwa vyombo vya habari kuzungumza basi ndo amekwisha. Tutakujalia wakazi wa Lamu na wakazi wa Mombasa. Watu wanajipanga. Nyinyi pigeni mizumari tu. Watu wanajipanga. Ndugu yangu Mohamed Mbwana. Kwa hivyo ni masala nyeti mno. Swala la mwisho ni kwamba ndugu zangu wa Kwashee bado wana kilio chao kile kile cha ardhi na momonyoka karibu na holi la Kwashee. Ile ardhi ni akina mama wenye kikundi, lakini tumeona ardhi ile ilichukuliwa na ofisi ya CDF mpaka holi, ambapo kwa ile holi ingekuwa kwa lasaidia kina mama zetu pale Kwashee. Leo yule mheshimiwa aliyechukua leo holi kulifanya la CDF, mbona hawasaidia wakina mama ardhi na holi lishangolongolwa milango? Holi ling'olewa mpaka madirisha, mbunge yuko wapi? Na alikuwa kwa kukodisha holi mpaka ndio ofisi ya CDF. Holi laenda na maji mpaka ardhi ya bomoka. Tuliwahi kuyazungumza kwa chombo cha habari na hapa. Mbunge hayaoni haya? Ofisi ya CDF ya Jomvu ya Mheshimiwa Badi, tunataka kuona hii ardhi imerudi sawa. Na hili holi limerudi sawa sawa la Kwashee. Mimi nachukua dhima kwenu. Nitaenda kwa Shehe niangalie ili holi, nipige picha, nifanye kila kitu juu ya hili nini? Hili holi. Kwa sababu ni jambo la kutamosha. Holi limetilia pesa nyingi sana ofisi ya CDF. Renovation hakuna. Ardhi yaenda paka makaburi ya Kwashee. Jamani, Uislamu uko wapi? Tena mbunge tuko naye Muislamu. Ofisi tuko nayo ya CDF. Gavana Muislamu. Makaburi yaenda na maji kwa Shehe. Na haya tuliwahi kuyazungumza, nikamwambia ndugu yangu Dan Manyala. Sasa tuseme vipi ndugu yangu? Tuseme mpaka kozi tukauke. Lakini najua kuna vichuzo wa Mheshimiwa Abdul Swamad, visungura tope. Hili mimi nakwambia Mheshimiwa Abdul Swamad, wachukua dhima kwa Mwenyezi Mungu wewe. Leo kama masala haya wayasikia wayafungia macho. Tukwambie nini Mheshimiwa Abdul Swamad? Ni jambo ambalo hulitilii uzito. Lakini sisi tunakwambia jamii ya Thalata Taifa tutapigana na hili jambo mpaka lifanikiwe. Leo namwambia tena ndugu yangu Makazi. Makazi, kauli unazozitoa kwa vyombo vya habari hazina natija yoyote kwa Thalata Taifa, kwa sababu Mombasa ni Thalata Taifa. Na vyombo vya habari siku zote mimi nawaambia havielimishi jamii, bali vya wafanyakazi wanasiasa. Mumeona huyu Makazi mazungumzo anayokuja nayo, tena wanahabari wanampatia fursa ya kuleta uchochezi katika vyombo vya habari. Leo angalieni madhara ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa. Huyu alikuwa anataka ugavana ndani ya Mombasa Makazi, lakini nakuhakikishia Makazi, hata MCA ndani ya Mombasa hutapata, labda uende Kilifi. Leo Mombasa imeinua vijana wengi Mombasa. Mambura alipata hapa hapa nominated. Alipata hapa hapa Mambura. Kule kwao akaenda akapigania mkambwaga kule Mambura. Sasa Mombasa kuna waendeleza sana nyinyi Makazi. Makazi umelelewa hapa hapa na wao Thalata Taifa. Njoo kwa chombo cha habari useme hukulelewa na Thalata Taifa. Wewe Makazi umelelewa na jamii ya Thalata Taifa mpaka pale ukaenda jeshi mpaka sasa. Sasa leo waja kashifu kashifu nini Makazi? Ni jambo la kutamausha ndugu yangu Makazi, kujitoa thamani katika vyombo vya habari kwa hamasa ambazo hazina maana yoyote. Ni siasa zako za kitoto hizi. Shukran sana ndugu zangu.